Wako anaitwa nani? Unaamini baba yako ni Simon. Kwa hiyo Simon asingekusemesha wakati huo, wewe unaishia Simon, Simon. Lakini unapookoka Yesu anakutengenezea baba mwingine. Pigia Yesu makofi aliyeelewa. Hata kuwazawaza, Mungu anakutengenezea baba mwingine. Asema hayo mnayoyahangaikia, mbona na mataifa huko nje wanafanya hivyo hivyo? Kwa sababu wao hawana baba, lakini nyinyi mna baba. Matias, tuko pamoja. Nasema Mungu akubariki wewe uliyeweka hii mic. Na nyinyi mko pamoja. Mungu anajua habari ya huyu mtoto, lakini unapata shida. Mungu anajua habari zako zote, na inawezekana kitu unachokipitia ni ili aikomaze imani yako. Maisha magumu ndio yanayokomaza imani. Kamuuliza yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Alikuwa anajua baba atanisaidia, alijua waganga wa kienyeji watanisaidia, anajua madaktari wa Muhimbili watanisaidia. Sasa vitu vyote vilipomalizika kwa ajili ya akili zake zilizomtuma, ndipo sasa Mungu anakuja, anasikia Yesu anapita, Yesu yuko mahali fulani. Sasa alichokuwa nacho pale ni imani, na kwamba nina haki ya kuponywa. Kama aliponya wengine, na mimi nina haki ya kuponywa. Akachukua maamuzi kwamba watu wa kutoka, watu wa kumiliki, saa ingine hawakae na makusanyiko, nitatolewa, nitafungwa kwa sheria za Kiyahudi. Sasa niende nyuma pole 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 pole, yaani ananyata, anaiba uponyaji, lakini imani ya kuiba uponyaji Mungu anairuhusu, maana bila mtu kujua kwamba huyu anayekuja huko ni nani, lakini anataka kukutana na Yesu, maana wengine wote wamefanya afilisike. Sema amina. Kuna watu wamekufanya ufilisike, lakini bado unakomaa nao tu. Sema nikigusa pindo tu, pindo tu. Ndicho alichoenda nacho kwa Yesu. Alienda akiwa moyoni mwake, mawazoni mwake, nitagusa pindo. Nafikiri Yesu alikuwa hajui kwamba kuna mtu atakayekuja anayenigusa pindo. Alikuwa anajua. Alipogusa akapona. Akasema, mama, imani yako, imani yako ni imani ya Yesu. Maana Yesu anajua sijafanya kazi yoyote, bali huyo aliyetoka huku akiata, akiona atahatarisha maisha yake kwa ajili ya desturi za Kiyahudi, kwamba mtu anayemiliki atakiwa tena watu, ananyata. Huyu mtu ni wa imani ya ajabu, ananyata, ananyata. Alipokuja kwangu nilifanya kazi gani? Yeye alishika tu. Ili uone Yesu alikuwa haelewi, anasema kuna mtu aliyenishika. Maana yake hajafanya kazi kubwa gani? Yesu hatafanya kazi kubwa kama wewe. Yesu hatahangaika kama wewe. Ukienda kwa mganga wa kienyeji, anajua anakutoa pesa. Nakuona kuna nyota nzuri kwako, wamekuona umepiga suti na muda nzuri, lakini ina vita, na anayekupiga vita anaweza akakuonyesha. Muhuni tu, muhuni. Ukifika umevaa viraka viraka, angalia kwanza, nimeona rudi nyumbani kwanza, alafu utakuja baadaye. Hebu mtu mwingine kwanza aingie. Lakini akaona mtu aliyevaa hivi akamng'ang'ania, maana anajua huyu amevaa vizuri, lakini akili yake sio nzuri, ndio maana akaja kwangu. Amevaa vizuri, lakini akili yake sio nzuri, na kwa sababu amevaa vizuri, huyu ana pesa, lakini akili yake haiko vizuri, ngoja nimchune. Unakuta akikwambia vitu taire na suti lako ni taire, taire hapa. Ipo, lakini akili imeibiwa. Haleluya.
Haleluya kanisa. Wangapi wanapokea kitu? Tupungiane mikono. Ndipo Yesu anawaambia, tafuteni kwanza, tafuteni kwanza. Hebu mwambie mwenzio, unatafuta nini kwanza? Mwambie mgeukie, so kama yuko mbali mpungie mkono, mwambie unatafuta nini? Mama mchungaji, naenda kule nitasema mnatafuta nini? Kweli mwambie mama na kufuata maelekezo. Naamani alirudi na ukoma, maana yake hakufuata maelekezo. Aliyaona ya kawaida. Na ndio vitu ambavyo Mungu hata akisema na wewe unaona ya kawaida. Wewe umemwona Mungu wapi? Umemwona Mungu wapi? Siku moja umemwona Mungu hapa mbele. Tangu uanze kwa kuabudu umemwona Mungu hapa mbele, kama sio unaniona mimi. Mimi Mungu ndani ya Mungu na Mungu ndani mwangu. Sema amen. Sasa wewe ngoja siku Mungu azungumze na wewe. Nimuone Mungu. Utachelewa mno. Mungu atakwambia nimesema na wewe kwa kupitia nani kwangu, lakini akili zako zimeibiwa. Nimesema na wewe kwa kupitia kwangu. Haleluya. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani nataka uelewe, yaani mindset zako ziwe zina change. Maana wewe si mtu wa kawaida, lakini unajiona ni mtu wa kawaida wakati wewe si mtu wa kawaida. Lakini shetani amekubamiza mahali fulani, unajiona ni mtu wa kawaida. Haijalishi hata wewe ni house girl. Kamuulize house boy aliyemponya Naamani na mafarasi yake na mameli yake. Aliyeponya ni house boy. Kwamba je, unafikiri kwamba yule mtumishi angekuambia maneno ambayo wewe unayaona ni makubwa usingefanya? Si rahisi ukafanya kielelezo kile alichokuambia, kajichoke Yordani mara saba. Lile neno likamwingia kwa kupitia house boy. Lakini la Elisha ambapo ni nabii mkuu halikumuingia. Alirudi mara ya pili pale kwa Elisha kwa kupitia house boy. Usimdharau mtu yoyote. Mungu anaweza kukutumia na akaponya maisha yako, akainua maisha yako. Yaani nikihubiri ujumbe wa imani nasikia kucheka, maana kuna vitu nimevipata kwa imani ambapo hili jengo tu linanipa kuamini ya kwamba Mungu anajibu maombi. Sema amina. Ngoja nikuonyeshe kitu kwamba kikubwa Yesu alikuwa anataka kuwajengea imani. Hebu soma Zaburi ya 37 mstari wa 5.
Zaburi ya 37
Mstari wa 25.
mstari wa 25, Biblia inasema, nilikuwa kijana na sasa ni mzee, lakini sijamwona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula.
Basi Mfalme Daudi, wala sio mchungaji, wala sio nabii, wala sio mtume, anafika anaelewa vitu kuliko wewe ambaye ni kuhani, kuliko wewe ambaye ni mwinjilisti. Anasema nalikuwa ni kijana na sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki Mungu amemwacha. Analithibitisha neno la Mungu kwamba hajaona. Kinachosababisha wale Mungu amekuacha ni imani ya kumwamini Mungu. Sijaona, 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 sio sijasikia, sijaona. Unajua kuona na kusikia ni vitu viwili tofauti. Nimesikia, nimeona. Sasa Daudi anasema nimeona, sijaona, sijaona Mungu amemwacha mtu. Haki jumlisha imani, unapokea kitu kutoka kwa Mungu. Sijaona.
Apate kulitimiza. Ibrahimu hakufa bila kupata mtoto na miaka 100. Sijaona unapata tabu bure tu. Hata kwenye uzee Mungu anao watoto atakupa. Hata kwenye uzee Mungu anaweza kukupa nyumba. Hata kwenye uzee Mungu anachokiangalia ni neno lake linasemaje. Sijaona mwenye haki Mungu amemwacha. Anajua unahitaji gari, anajua unahitaji nyumba. Imani haba, imani kubwa. Yesu kuna mahali aliponya mtu. Kwa hiyo haki na imani ni sawa na kaka na dada. Kaka na dada. Haki, imani ni sawa na kaka na dada. Imani ni uhalali, ni uhalali, ni uhakika, ni kitu kilicho hakika. Msoma kitabu cha kilichokuwa na kisema, tuone Petro. Yesu alikuwa anamtafuta sana Petro ili amkomaze katika imani, ili amkomaze katika imani, katika imani. Mathayo 19:27 ndicho kilicho ambacho ndicho nilicho na kibarua nacho hapa. Kibarua nilicho nacho hapa ni kukukomaza katika imani. Ibada ya Jumapili, Jumanne na Ijumaa haitakuwa na watu wawili watatu. Uko bize sana, uko bize kweli. Soma.
Mathayo 19:27 imeandikwa, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, nini basi?
Rudia tena.
Ndipo Petro akajibu akamwambia,
Nimekuambia alikuwa Yesu anawajengea imani. Maana wanaacha. Petro akajibu akamwambia Yesu,
tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
yaani basi maana yake nieleze mapema kama hapana niende kwenye kuvua samaki. Mtu hutaki. Yaani hiyo basi ni hali ya kukata tamaa kwamba Yesu umetupiga mikwara tu. Sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi? Hata wewe roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa. Nimekuambia kule kwenye kitabu cha Mathayo 6, Yesu alikuwa anawajengea kumwamini Mungu, kwa sababu walikuwa wanajiuliza maswali. Alipokutana na Petro, alimwambia Petro alipopata zile samaki nyingi, alimwambia sikiliza, utakuwa tena mvuvi wa samaki. Acha, utakuwa mvuvi wa nini? Ndio Petro anamwambia, umeniambia niache, nitapata nini basi? Lakini majibu ya Yesu yanasemaje? Imani ndio inasababisha wasipate mara mia. Lakini wangekuwa na imani, mara mia ni haki yetu kupata hapa duniani. Maana neno la Mungu ni kweli. Utapata mara ngapi? Kwa hiyo Yesu ni Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuwa anampiga Petro mikwara. Haya mawazo aliyokuwa nayo Petro, ninajua ndio yanayokusumbua, ndio yanayokusumbua. Lakini majibu ya Yesu mpaka leo yanaendelea. Utapata mara mia na mwisho utaingia mbinguni. Unaweza kuhangaika ukapata mara mia hapa, lakini mbinguni usiingie. Yesu akasema mtu atafaidiwa nini akipata ulimwengu wote na mwisho Mwisho kabisa. Soma Mathayo 8:10. Tumezungumza kwamba tunashindwa kupokea vitu kwa sababu ya imani ndogo, lakini imani yetu ikiwa kubwa, Mungu anategemea kutupa vitu vikubwa.
Kitabu cha Mathayo 8 mstari wa 10. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli.
Sijaona imani kubwa. Kule tumesoma haba kidogo, huku anatumalizia anasema sijaona imani kubwa kama hii. Kwa hiyo kuna imani ndogo na kuna imani kubwa. Tunaweza kupokea kulingana na imani zetu zilipofikia. Tuko sawasawa watu wa Mungu. Haya ndio maneno ya kukufundisha wewe, sio pokea pokea, anapokea, wala sikurushii kitambaa hivi, pokea kitambaa. Hewa pokea. Na yeye anasema napokea, napokea, upokee vile, acha ujinga. Acha ujinga, hayo ni mafundisho yanayofundishwa kwa sio hapa. Hapa ni neno kwa neno, andiko kwa andiko, na tunalifafanua. Unajua wajinga wa kiroho ni wengi mno, na akili zikiambiwa pokea, asiajua kitambaa, napokea, napokea, pokea funguo, napokea. Kwa hiyo una haki gani ya kuendesha gari? Una haki gani ya kupokea gari? Simama hapo ulipo, tutaendelea siku nyingine na kujenga. Nipe